Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Godwin Dikira, ni mchungaji na pia ni mwanasaikolojia. Ninashukuru Mungu sana kupata hii nafasi ya kipekee kwa ajili ya watu wote wanaotusikiliza kupitia vyombo hivi vya radio na kwa ajili ya kutoa ujumbe, kwa ajili ya kusaidia watu kimaisha na kisaikolojia. Siku hii maalum ambayo inasherekewa karibu duniani mote ilianzishwa maalum kabisa au mahususi, ikiwa inahusisha vitu vikuu vitano, na hivi vitu ambavyo watu wengi sana ni muhimu kuvifahamu wakati wanaposherekea hii tarehe ya 14 mwezi Februari ambayo ni siku ya wapendanao. Waanzilishi wa jambo hili walikuwa mahususi wakikusudia jambo fulani ambalo ni la baraka. Lakini dunia au ulimwengu ambao tunaupitia sasa wamegeuza jambo hili kuwa jambo la entertainment, na ni makosa. Wengine tunaona kipindi kama hichi cha mwezi Februari, wengine wanaaga ndoa zao na wanaenda kutafuta vitu ambavyo vitafurahisha mioyo yao. Wengine wanatumia wakati wao majira haya kwenda kuanzisha mahusiano ambayo yatawaletea miba kwenye maisha yao. Wengine wanakaa kipindi hichi ndio wanaanza kutafuta ulinganifu, kuangalia labda mume wake amekosea au kuna makosa fulani, madhaifu fulani ambayo anayapata kipindi hichi, na ndio anaaga anaenda nyumbani, kumbe anaenda kuingojea hii siku ya tarehe 14 mwezi wa pili ili kufanya vitu ambavyo visivyompendeza Mungu. Moja ya kitu ambacho ni cha ovyo sana katika tarehe hii ambacho kinafanyika na watu wengi kwenye familia ni kuharibu ndoto za mahusiano kwa kupitia kila kitu ambacho tunasema dysfunction, common element, kuangalia udhaifu wa mtu mmoja kuelekea mwingine. Lakini jambo lingine ambalo linafanya ni kuyaharibu majira ambayo Mungu ameyaumba kwa ajili ya watu ili kuonyesha ile uniqueness, sura ya Mungu ndani ya mahusiano ya watu wawili hawa. Lakini jambo lingine ni linaloleta shida katika kipindi hichi ni kujilinganisha au kulinganishana. Watu wametumia mitandao ya kijamii kulinganisha mahusiano au kutafuta ulinganifu kwenye mambo yanayoitwa mahusiano ya kiupendo. Lakini wengine wametumia kipindi hichi kuonyesha upendo wao kwa watu ambao hata hawana ushirika nao. Na kuna vitu ambavyo vinatokea sasa kama vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Na waanzilishi wa tukio hili ambao wanasema ni siku ya wapendanao, ambao waliolianzisha walikuwa wamelenga vitu tofauti vya kuonyesha kama kipindi ambacho ni kipindi cha marekebisho kwenye mahusiano, ni kipindi cha kuleta au kuangalia kwa undani kile ambacho kimeharibika na kukirekebisha, kile ambacho akileti sura ya Mungu ndani ya mahusiano ya watu wawili. Na ni muhimu sana tutambue kwamba Kristo mwenyewe alikuwa mfano, na yeye ndo alikuwa mfano wa upendo wake kwa wanadamu. Na nataka nimwambie tu mtu yote ambaye anatusikiliza live afahamu hii siku ni maalumu au ni mahususi, si tu kwa ajili ya watu wa dunia, hata kwa ajili ya watu ambao wanaitwa watu ambao wanasali au wana imani za Kikristo. Tunasema watu waliookoka. Ni muhimu sana kutambua hilo na kujua umuhimu wa ili jambo jinsi ambavyo linatumika. Na Biblia imesema vizuri kabisa katika kitabu kile cha Zaburi ya 8 na mstari wa kwanza, inaonyesha Mungu mwenyewe alivyotupenda sisi. Anasema, wewe Bwana jinsi ulivyo utukufu wako na jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, na vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi kwa nguvu. Kwa sababu yao wanaoshindana, na umewakomesha adui kwa kujilipiza kisasi. Na Biblia inasema katika Zaburi ya 8 mstari wa 3, kiziangalia mbingu na nchi ni kazi ya mikono, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota umezirutubisha. Mstari wa 4, lakini mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie. Mstari wa 5, umefanya mdogo punde kuliko Mungu, na umeviweka vitu, umemvika taji na utukufu na heshima.
Umetawadha vitu vyote kazi ya mikono yako, na umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona uthamani ambao Kristo ameuonyesha ndani ya upendo wake ambao tunasema tunaita agape love. Maanake watu wengi ambao kuna upendo ambao unaitwa phileo, kuna upendo ambao unaitwa eros. Sisi Kristo alitupenda kwa upendo wa agape. Kwa neno la Kiebrania tunasema itisuzim. Itisuzim ndio upendo ambao Kristo alitupenda. Yaani upendo usioona aibu. Maana yake I'm not ashamed. Tunaita passion love is measured by kwa gharama. Ni upendo ambao unapimika kwa kutumia gharama zote za maisha ya mwanadamu. Tunasema Kristo alitupenda kuonyesha upendo usio na mwisho. Tunaita everlasting love. Na huu upendo ndio unahitajika kwenye ndoa au kwa watu wanaopendana. Tunaita demonstration of being mindful. Ndio maana tunaita enthusiasm, au tunasema desire for someone, for something worthly love. Tunaita mindful of everything, au tunasema commitment, au tunasema staying power. Huu ndio upendo ambao Kristo alitupenda nao. Kwa hiyo ni upendo ambao haupimwi kwa jinsi ya kibinadamu, lakini unapimwa kwa vitu ambavyo ni vya ndani, vya mtu anavyovionyesha kupitia Kristo Yesu. Ndio maana Wakorinto wa kwanza sura ya 13 na mstari wa 4 neno la Mungu linasema upendo huvumilia. Huwezi kuvumilia kitu ambacho hakikuumizi. Kila kitu ambacho unakivumilia maana yake unaumia. Upendo ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, upendo haujivuni. Anasema upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake mwenyewe, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Upendo haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Biblia inasema katika mstari wa 8, upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Maana twafahamu kwa sehemu na tunafanya kwa sehemu. Lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo sehemu itabatilika. Anasema ndio upendo ambao Kristo alitupenda nao kanisa. Kwa hiyo sura ya kwanza tunasema worthly love, upendo ambao unaweza ukasimama kwa ajili ya kile ambacho kiko ndani ya mtu. Na tunazidi kusema kwamba upendo ni kitu ambacho tunasema willing to give time, kwamba mwanadamu awaye yote akiwa anapenda lazima achukue muda kuonyesha upendo wake kwa hicho kitu. Samuel wa pili sura ya 6 mstari wa 20 na 21, Biblia inasema Daudi akarudi ili kuwabarikia watu wa nyumbani mwake, na alipofika karibu na nyumba yake akaanza kucheza, hata mke wake akamdhihaki, lakini akasema nilikuwa mbele za Bwana. Kwa hiyo tunaona Daudi alichukua muda kumshukuru Mungu kwa njia ya kucheza. Tunasema hakuna mtu ambaye ana upendo kama hana commitment of time. Kwa hiyo lazima mtu ambaye anapenda atumie muda wake kuonyesha upendo wake kwa hicho anachokipenda. Kwa hiyo tunasema ni nguvu ambayo inakuwepo, staying power. Unaamini kupitia vitu au kupitia hicho kitu ambacho unakiamini ndani yako. Tunasema ni states or quality to be dedicated. State or quality to be dedicated. Huo ndio tunaita upendo ambao Kristo alitupenda nao sisi. Au tunasema the engagement or obligation that restrictly freedom of action. Ni kitu ambacho kinaonyesha sio kwamba unafanya kwa kulazimishwa, unafanya ukiwa na uhuru. Na ndio maana mahali penye uhuru pana upendo wa kweli. Tunaita freedom of action, maana yake ni uhuru wenye matendo. Kwa hiyo lazima watu wanaotusikiliza wafahamu hili jambo kwamba ni restriction freedom of action. Tunaita restriction commitment for your vision. Kwa hiyo huo upendo lazima uonyeshe yale maono ambayo umeyabeba ndani. Tunaita obesity. Kwa hiyo tunasema ni kama keyboard. Tunasema ni kama vile mtu anavyosoma Biblia. Huwezi kuwa unasema unaipenda Biblia alafu uamki ukaisoma.
Huwezi kuwa unasema unapenda kukimbia alafu asubuhi unalala mpaka saa 10. Lazima uwe restricted. What you commit is, you must, lazima uwe restricted. Maana yake lazima uwe na muda wa kukipea hicho kitu unachokipenda. Na huwezi kusema labda unapenda kuomba alafu unalala masaa yote. Hapo hauko restricted. Kwa hiyo upendo unaonyesha kitu ambacho kinachukua muda kuelekea kwa hicho ambacho unakitamani. Lakini tunasema ni pleasure, true love, delight, tunaita gratification, satisfaction, delight or dimension of love. Huu ndio upendo ambao tunausoma, ambao Biblia inausema vizuri katika Zaburi ile, Zaburi ya 16 na mstari wa 11. Zaburi ya 16 na mstari wa 11. Biblia inasema katika Zaburi ya 16 na mstari wa 11, utanijulisha njia ya uzima, na mbele za uso wako kuna furaha tele, na katika mkono wako wa kuume kuna mema ya milele. Kwa hiyo tunasema ile the fullness of joy ni kitu ambacho kina ujazo, na yote ambaye anafahamu kwamba nini maana ya hichi kitu ambacho tunazungumza Valentine Day, tunazungumza kitu ambacho kinampa mtu ufahamu, sio emotional, sio siku ile tu, ni kitu ambacho kinaendelea. Tunaita joy of salvation. Tunasema removing of pleasure, meaning fooling, yaani unakuwa una ujazo. Lakini namna hii ambayo inasomwa au inaonekana kwenye hii siku, umuhimu au kitu kile kimaalumu ambacho kinaonekana kwenye hii siku ni sacrifice. Huwezi kuwa unapenda kitu ambacho hujalipa gharama. Kitu chochote ambacho tunakiita sacrifice lazima ufahamu, if you don't sacrifice what you sacrifice, then you become a sacrifice. Kwa kile kitu ambacho haukilipii gharama, haukilipii muda, haukilipii kukiconsider, kukipa thamani, chenyewe kinaweza kikageuka kikawa thamani. Kwa hiyo tunasema inconvenience. Kwa hiyo wote ambao wanatusikiliza hii tarehe ambayo ni maalum ambayo iko mbele yao, tunasema ni tarehe ambayo inaonyesha kitu kutoka ndani. Kwa hiyo imebeba vitu vinne maalum. Cha kwanza tumesema ni passion, ndio maana ya Valentine Day. Cha pili ni commitment power, cha tatu ni pleasure, cha nne ni sacrifice. Mtu yote ambaye anapenda lazima aonyeshe hiyo. Lakini kingine ni kuwa responsibility. Tunasema indication to care, responsible indication to care. Hakuna mtu ambaye atakubali kwenda kuweka mafuta kwenye gari, kununua mafuta ya petroli kwenye gari wakati mtoto wake hana ada ya kwenda shule. Lazima huyo mtu ataonyesha upendo wake kwenda kulipa ada ya yule mtoto, na ni bora atembee na mguu, lakini kile kitu kiendelee kwa ajili ya yule mtoto. Lakini amsomeshi kwa sababu yule mtoto aje kumpa kitu fulani. No, anamsomesha kwa sababu amelipa sacrifice. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu ambaye anampenda mwenzake afahamu ni siku maalumu ambayo inaonyesha upendo kuelekea kwa mwenzake.